Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa kaimati za custard. Kaimati hizi ni tamu sana, natumai mtajaribu na mtayapenda mapishi yangu. Tutahitaji unga wa ngano vikombe viwili. Alafu mafuta ya uto 2 tablespoon, vijiko viwili vya vyakula. Hamira kijiko cha chai 1 teaspoon. Tui zito nimetumia la paketi vijiko vitatu 3 tablespoon, kaeka na maji nusu kikombe, kachanganya pamoja na maji nusu glasi. Haya ndio mahitaji yetu ya kuandaa kaimati za custard. Tamimina ile mafuta ya uto kwenye unga, tachanganya vizuri. Hakikisha unga wako umechanganyika na mafuta vizuri, hakuna mavumbo yani lumps kwenye unga, ndio kaimati zako ziwe laini na ziwe nzuri. Samahani, sikutaja custard powder kwenye mahitaji. Tatia custard powder kijiko cha chai, tachanganya pamoja kwenye unga vizuri, na ile hamira yetu pia taitia ndani ya unga. Tachanganya vizuri, hakikisha unga wetu hauna mavumbo yani lumps, kabla ya kuendelea kuweka mahitaji mengine. Sasa mimi ile tui letu kwenye unga, tutaanza kuvuruga vizuri. Tutachukua na yale maji, nusu glasi ya maji, tutaanza kuongezea pia, sababu atakana unga uwe mwepesi mwepesi. Kwa hivyo tutamimina ile nusu glasi ya maji, tutachanganya vizuri unga wetu. Yale maji ya kutoshea nusu glasi, tutaongeza nusu glasi nyingine ya maji, ndio unga wetu uwe mwepesi uwe laini. Kwa hivyo tutaanza kuvuruga tena, tutaendelea kuvuruga vizuri hakisha yani mpaka tupate mchanganyiko mwepesi laini, usiwe mzito sana, usiwe laini sana, uwe katikati wastani. Sasa baada ya hapo, ukishamaliza hivyo mchanganyiko wako, utaanza kupiga kutumia kiganja cha mkono, yani palme. Utapiga unga wako mpaka kiasi cha dakika 5 mpaka hadi 7 unga ulainike. Ukishapiga unga wetu, utamimina kwenye dishi lingine ama bakuli vizuri, tutaweka level vizuri, tutaufinika ili upate kuumuka kwa muda wa nusu saa ama dakika 45. Sasa mpaka hapa unga wetu ushaumuka vizuri wa kaimati, bado tuchome. Kibakuli cha maji, utatia mkono wako kwenye maji kidogo, utachota kwenye maji kibakuli, uteke mchanganyiko wa kaimati. Hapa shabandika mafuta yetu jikoni, mafuta yetu yapate moto vizuri. Sasa tutaanza kuteka mchanganyiko ukitumia kidole kufanya shape ya round. Kidole cha gumba hichi wabonyeza hivyo, waweka ndani mchanganyiko kwenye karai. Pole pole taratibu tutafanya hivyo hadi tujaze karai letu. Sasa hapa utakuwa makini sana, maana pia ukitia kubwa sana itakuwa kaimati ile kubwa sana. Kwa hivyo utatia kiasi kiasi. Hakikisha pia moto wako wastani, usiwe mwingi sana, usiwe kidogo sana, uwe katikati, sababu zitaiva juu, ndani itakuwa ni mbichi kaimati zako. Kaimati ndizo sasa tutazigeuza, zishaiva. Tutazitoa. Hakikisha umepata rangi nzuri ya kuvutia. Mimi napenda light, sipendi dark sana. Kwa hivyo ni mapenzi yako, ukitaka golden brown, ukitaka light brown, mwenyewe ni mapenzi yako. Tutaendelea na kuchoma mpaka tumalize unga wetu wote. Tutapika shira yetu ya kaimati. Sukari. Sukari kikombe kasorobo, alafu na maji kikombe kimoja, na iliki ya unga nusu kijiko cha chai, cardamon powder. Tutakoroga vizuri, tutaacha sukari yetu yani iive, ipige mpaka itoe mapovu, yani iwe nzito nzito, ndio tutaweka kaimati zetu. Na unapoweka kaimati zako hakikisha kaimati zimepoa kabisa, zimekuwa baridi, ndio utie sukari, ziwe kwenye sukari. Maana ukiziweka kaimati zikiwa moto zita katika ndani ya sufuria. Kwa hivyo tutakoroga vizuri hapa, tutaacha sukari yetu mpaka iive, iwe nzito, yani iive. Sukari hii bado inaendelea kuiva. Imetokota na bado tuache tena itokote sasa mpaka iive. Kwa sababu sukari isipoiva itakuwa kaimati kando, sukari kando. So lazima uipe muda kama dakika 5 hivi sukari iive, ichemke, kichemka, kichemka mpaka iive, yani iwe nzito ile sukari inaiva. Utaijua tu kama sukari imeiva, sababu hata ukishika kidole hivi utaona kidole chako cha nata, yani kimeganda, kwa sababu sukari imeiva. Sukari yetu ndio umeona ishaiva sasa, imekuwa nzito nzito, ishaiva sasa sukari. Najaribu kushika kidole hivi na kidole kimeganda, yani kimenata kidole kwa sukari. Kwa hivyo sasa mimi zile kaimati zetu kwenye sufuria sasa.
Hakikisha unatumia sufuria kubwa kupikia sukari, yani kaimati zako ndio zishikane vizuri na sukari. Ukitumia sufuria ndogo kaimati zitabanana, nyingine zitashika sukari, nyingine hazitashika sukari. Kwa hivyo utumie sufuria kubwa ndio zishike sukari vizuri kaimati zako. Utaanza kupepeta flip. Dakika moja kwenye jiko, kwenye gesi, dakika moja wainua pepeta mpaka sukari yako yani zote ziingie sukari na zikauke sukari vizuri kaimati zako. Chunga sana hapa, usiweke mwiko wala kijiko, utakata kaimati zako. Hasa hapa wewe ni kupepeta na kurudisha kwenye gasi, kupepeta kurudisha kwa gasi. Baada hapo shaka crystallize, sasa utazimina kwenye sinia zipoe kabla kuziandaa. Mpaka hapa kaimati zetu ziko tayari hizo, zavutia, rangi yake yapendeza, zinkolea sukari vizuri. Hizi yapendeza sana kutukula na kahawa chungu, black coffee. Natumai mtapenda mapishi yangu na mtajaribu. Bye bye. Mgeni katika channel yangu usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na wapendwa wako. Thank you.